Ili nitumie nafasi hii kuwaambia wanachama wetu wote, kwa sababu kila mwanachama wanayemkamata, awe mwenyekiti wa tawi, awe mwanachama wa kawaida, awe nini, wanakimbia kwenda kumsachi nyumbani kwake. Kuna circumstance maalum za kwenda kusachi watu majumbani. Kila mwanachadema wanaenda kumsachi. Wanaenda wanachukua t-shirt za chama, wanachukua vitabu vya chama. Mimi kwangu walichukua hadi t-shirt ya katiba mpya nyumbani kwangu. Hawa watu wanapokuja majumbani kwenu, tuna taarifa za uhakika kutoka ndani ya jeshi la polisi. Muwe makini wasije wakawawekea vitu vibaya kwenye nyumba zenu. Kwa sababu wanakuja labda sita, wewe wanakuwa na wewe wanne, wanaingia na wewe labda kwenda chumbani au kwenda kwenye vyumba vingine, watatu wanne wanabaki labda sebuleni, wengine wako nje ya nyumba, wanaweza kuchimbia kitu nje ya nyumba, madawa ya kulevya au wakaweka bunduki, wakaweka chochote. Alafu baadaye ukirudi wanasema fukua hapa tumekuta bunduki. Kwa sababu wamefanya hivyo kwa Mdude Nyagali. Wamemwekea madawa ya kulevya, na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu kanda ya Mbeya imezungumza hivyo kwamba Mdude Nyagali aliwekewa madawa ya kulevya nyumbani kwake na jeshi la polisi. Tuhuma moja kama hiyo ilipaswa waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru kwenye nchi ambayo watu wanawajibika. Ilipaswa IGP ajiuzuru, RPC wa Mbeya, si nani yule nani Matei aliyekuwa anasema wamekamata mtu ana madawa ya kulevya, anasema na gramu na nini, alipaswa na yeye awe amejiuzuru. Hiyo ni nia ovu. Nia ovu ni nini? Ni kuja kututeka usiku wa manane, mmevaa nguo za kiraia, mna bunduki. Sheria hairuhusu mtu kushika bunduki akiwa amevaa nguo za kiraia. Mmefunga nyuso zenu, mmevaa socks kichwani. Katika hali ya kawaida, kwa hali kama ile, kama umejihami vizuri, tungeanza kushambuliana, kwa sababu tayari ungeona mimi nimevamiwa na majambazi hapa. Mpaka watu kuja kujitambulisha ingekuwa mmeshaumizana, lakini still hawakujitambulisha. Nia ovu ni nini? Nia ovu ni kutukamata, unamfunga mwenyekiti wa vijana wa Chadema kitambaa machoni, huku umemfunga pingu, unamfunga Dr. Lwaitama kitambaa machoni, unamsafirisha all the way kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam akiwa amefungwa kitambaa machoni. Haya mambo ndugu zangu yalifanywa na makaburu dhidi ya watu weusi wa Afrika Kusini. Stephen Bantu Biko, mpigania uhuru wa Afrika Kusini, mwaka 77 alisafirishwa mpaka Pretoria akiwa amefungwa hivyo, amevuliwa nguo zote na kilomita zaidi 1190 akakutwa amekufa nje ya hospitali Pretoria. Na ukiangalia umbali wa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam is almost the same, ni kilomita 1200.